Hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ mũndũ ũcio nĩ ararũma mũndũ na haha, ningĩ nĩ ararũma mũthuri ũyũ, ningĩ anga nĩ arũmire mũtumia nyondo, anga mwana nĩ arĩirwo gũtũ. Ĩ? Ĩ? Thirikari ĩremwo nĩ gũtũnyitĩra mũndũ ũcio.
Breaking news ni kwamba the Ruiru vampire situation is getting worse day by day, na hii ni baada ya another second vampire kukamatwa pale, na hii inawadia just a few days ago, ambapo kuna vampire ambayo iliweza kukamatwa, na vampire ambayo iliweza kukamatwa iliweza kumuuma mwanamke pale mdomo, ambapo walikuwa wameenda kufanya mahaba pale lodging, na ilikuwa wamepatana pale wakaongea mawili matatu, so ikawa kwamba umeenda pale kujiburudisha, huyu mwanaume ambaye ni vampire aweze kusikia mautamu na pia mwanadada aweze kulipwa pale. Na wakati ambapo walikuwa kwenye mahaba pale, inasemekana kwamba mahaba yaliweza kuzidi sana, na huyu vampire akawa amegonga kweli kweli na akapitisha kiwango cha pesa zake pale. So wakati ambapo huyu mwanadada alidai kwamba anataka pesa zaidi, huyu vampire ikawa kwamba akasema kwamba ana pesa na hajatosheka. So ile hali ya hawa kubishana bishana na ikaweza kufanya huyu mwanadada akatoka damu kwenye mdomo wake, na kama mjovyo vampire ikinusia ama kuona damu huwa inakuanga unable to resist, na ikaweza kumpelekea huyu mwanadada yani kuumizwa vibaya na huyu vampire, ambapo aliweza kumuuma na kutoka na lips yote ya chini. Mazee, hii ni noma. So baada ya story kutrend hivyo, huyu mwanadada aliweza kupiga nduru na ikapelekea huyu vampire kukamatwa pale, na aliweza kunusurika baada ya maafisa wa polisi kuingilia kati. So watu wakawa wanasema kwamba eti sasa situation ya Ruiru itakuwa fiti, lakini wapi, hivi sasa kuna vampire ingine ambayo imeweza kukamatwa, na hii vampire iliweza kukamatwa wakati ambapo iliweza kumvamia mwanamke ambaye alikuwa akienda soko pale asubuhi na mapema. So inasemekana kwamba hii vampire iliweza kumshika huyu mwanamke na kumuuma kwenye Brookside ya kwake, yani chakula ya watoto pale, na inasemekana kwamba iliweza kukamata ni kama jinsi ambavyo fisi huwa ikikamata mnyama yote ama ikikamata mtu huwa inatoka na nyama yote inabaki mafupa, yani hii vampire iliweza kutoka na Brookside yote mzima ya huyu mama na kuitafuna kama sambusa pale, na kilio cha huyu mwanamke ndicho kiliweza kuamsha majirani pale ambao waliweza kufika pale wakiwa wamejihami kwa mapanga na rungu pale na kumvamia huyu vampire. So wakati ambapo walikuwa wanataka kumchoma pale, maafisa wa polisi wakafika pale na kuokoa hii vampire, na ni kitu ambacho mazee kiliweza kukasirisha wakaaji wa Ruiru ambao walisema kwamba anaye huyo angefaa wawachiwe wao waweze kudeal naye, lakini sheria lazima ifuatwe. Mazee, huyu mwanamke ameweza kukimbizwa pale hospitalini hadi sasa anapokea matibabu.